La pili, imeletwa changamoto ya maji kwamba Mheshimiwa Waziri aliahidi ataleta milioni 700 kwa ajili ya maji na kwamba ameshaleta mpaka sasa milioni 300, bado hajakamilisha milioni 400. Kwa bahati nzuri yeye nimempata, na jambo aliloniambia nataka nimweke hewani awaambie mwenyewe. Mnaonaje hiyo? Ningependa kumsikia waziri. Ngoja nijaribu kama ninampata. Hizo 400 zilizobaki tunazipata lini?
Mkuu, hayo ni maelekezo kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alishatupa maelekezo Wizara ya Maji kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo wa Nkasi wanateseka juu ya adha ya maji, na chama kimefika hapo, kimeona hali na tumeona shukrani zilizotolewa, lakini kuna kiasi cha shilingi milioni 400 zinatakiwa zitolewe. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, kesho ni Jumatatu, namwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji hizo milioni 400 zote zitoke zende zikakamilishe mradi, kwa sababu maelekezo ya chama kwetu sisi ni utekelezaji tu. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba dhamira ya Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatekelezeka na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kama maelekezo ambayo tuliopewa.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na tunakutakia heri katika utekelezaji wa majukumu yako. Wewe ni mmoja mifano ya kuigwa sana katika viongozi wa nchi yetu.
Asante.
Asante sana.
Asante sana mkuu, Mungu akubariki sana mkuu wangu.
Amina. Waambie wananchi wa CCM oye basi wakusikie.